Watu wawili wameuliza swali. Wa kwanza sema kwao kule kanisani kwao vijana wawili wa kiume na wa kike wamekimbia wakaenda kufunga ndoa kanisani, na mchungaji amefungia ndoa hiyo, pamoja na kwamba kulikuwa na minong'ono mingi na kutokuridhika wengi, bila shaka ndoa ikafungwa kibabe kibabe hivyo hivyo, kibabe kibabe. Sasa baada ya miezi 4 yule binti amejifungua mtoto amekomaa kabisa wa miaka miezi 9, amekomaa. Sasa hiyo mimba ya miezi 4 unaifungua mtoto amekomaa kabisa, imeleta maswali huko. Lakini sasa kimchungaji anakanyagia kwamba hamna, na wewe sasa huyu ni mtia mafuta bwana, msimsonge songe, mtia mafuta. Kwa miongozo yetu, kama mimi katika miongozo ya kanisa la Sabato, huyo ni kufuta ushirika wote wawili. Wote wawili wanafutwa ushirika wa kanisa, waende darasa la ubatizo, alafu wanarudia kanisa kwa njia ya ubatizo. Kama kuna mtia wa mafuta, mtia wa mafuta anapaswa kuwa nambari moja katika kusimamia miongozo ya kanisa, neno la Mungu. Sasa kuwa mtia wa mafuta haina maana kwamba umepewa kibali cha kukanyaga maandiko, kukanyaga miongozo. Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Na ndio maana tunadharau. Ni Mungu mara sasa nimewapaka mavi nyuso zenu hivi hivi kwa sababu ya kanyaga miongozo na kutokujali neno la Mungu. Kwa hiyo huyo bwana ni kufuta ushirika wa kanisa.